Namba sita inamaanisha nini ulimwengu wa roho? Katika uumbaji, siku ya sita ndio siku ambayo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, lakini ndio siku ambayo Mungu alimpa mwanadamu mamlaka, akamwambia nenda ukatawale. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi 31. Lakini ndio siku ambayo Mungu alimwambia mwanadamu akazalishe. Ndio siku Mungu ambaye alimwambia mwanadamu akatishe na kuijaza. Ndio siku ambayo Mungu alimwambia mwanadamu akaweke akiba, kwamba ile miche atakayokuwa ameipanda basi ikazalishe matunda, mwanadamu akatumia yale kama mboga. Lakini ndio siku ambayo Mungu alimbariki mwanadamu. Biblia inasema Mungu akawabariki. Nenda kasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi 31. Na ndio siku ambayo Mungu alitamka kwamba kila alichokuwa amekiumba kwenye siku ya sita aliona kwamba ni chema. Tunaingia mwaka 2026. Usiingie na uoga, ingia na ujasiri, kwa sababu siku ya sita, namba sita ulimwengu wa roho inamaanisha kuzalisha. Namba sita ulimwengu wa roho inamaanisha kuongeza. Namba sita ulimwengu wa roho inamaanisha kufanya. Namba sita ulimwengu wa roho inamaanisha kutawala. Usikaekae tu, kaa kama mtawala. Usikaekae tu kama mtu ambaye unamwakilisha mtu. Usikubali 2026 ikaisha bila kumwakilisha Mungu kwenye jambo lolote. Ninakutakia kila lililo heri na jema kwa mwaka 2026. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Na kama nilivyosema, The Vine mwaka 2026 tunaenda na Zaburi ya 91 mstari wa 16 inasema, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonesha wokovu wangu. Lakini pia tunaenda na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Tutazalisha, tutaongeza, tutajaza, tutatisha na tutatawala. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Tabitha. Usisahau kusubscribe, kulike and comment and share. Bye, see you next time.